Ushauri unachukua kutoka kwa watu wenye experience ya hali kama hizo. Sisi hatufundishwi vijana, hatupati watu wa kutupa nasaha. Nasaha wallahi zinazopatikana ni siku ile umepelekwa msikitini kufungishwa nikaha, aambiwe shekhe, simama kidogo, muwaidhi bwana harusi, muwaidhi bwana harusi siku ile. Siku ile bwana harusi anasikia lakini hasikilizi. Yeye pale anatamani hawatamaliza saa ngapi hawa, mbona ananieka huyu babu? Yeye ndo anakuozesha, alafu sasa huyu babu mbona ananieka hivi? Unataka kwenda huko unakosubiriwa. Hakuna pale mawaidha utakayoyasikia. Mabwana harusi wengi yale mawaidha yale yale ya msikitini wanayasikiliza baada ya miezi mitatu, wakiona ile CD imetoka. Ala, kumbe siku ile nilihusiwa hivi. Wanacheka, ndo kweli. Labda yake ukaisikiliza baada ya mwaka mzima ala, shekhe kumbe kasema hivi. Sasa tunafundishana nini? Tunafundishana nini? Kikubwa wahuni tu ndo watakufundisha. Bwana, siku hizi kuna alkasusi hiyo. Yaani we kitu kikubwa pale, na wengine wanakuvutisha mpaka bangi. Yaani siku tukufu ya kukamilisha nusu ya dini yako, wewe ndo unaenda kuvuta bangi, maskini. Ndoa yako wewe unakamilisha dini kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupeani nasaha, hatupeani mafunzo. Matokeo yake unaingia katika ndoa, wewe unajiona tu boss siku zote,